Maduka yako yote ambayo umeyazindua Iringa, Arusha na mikoa mingine, tumezoea kuona wasanii wakija kukupa support, wakija kufanya baadhi ya show hivi kama hapa wangekuja wanapush pia. Hii ya Tanga ya awamu hii imekuwa tofauti sana. Sijajua labda sababu ni nini, mmeshindwana na wasanii au nini?
Issue iliyokuwepo ni kwamba unadhani unafahamu saizi tuko kwenye mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo biashara zinaweza kuendelea, lakini hizi issue za entertainment na nini tuliamua tujipe space kidogo. Baada ya Ramadhani ili duka tumelifungua sio rasmi. Tumefungua kwa sababu tunataka watu wa Tanga wapate products wakati huu wa sikukuu. Tunauza nguo za watoto, tunauza nguo za wakubwa, tunauza nguo zote. Kwa hiyo baada sasa ya mwezi wa Ramadhani kuisha, then tutatafuta siku ambayo tutakuja kufanya ule uzinduzi rasmi, tutapiga seli na kuna uwezekano tukafanya Vunja Bei Night kama tulikuwa tunafanya before, tukaja na wasanii wetu 15 20. Yep.
Okay, sawa. Fredi, mara nyingi unavyofungua maduka mikoani, tuliona Mbeya, tuliona pia Iringa, lakini pia Mwanza. Huwa tunaona kuna vibe kubwa sana la wananchi, hasa mashabiki ambao pia wanakuja kwenye duka lako. Labda kwa mtu mwingine ambaye pia anaweza kanajiuliza, ama mfanyabiashara ambaye pia mara nyingi anamfuatilia Fred Vunjabei, anaweza kajiuliza mara mbili mbili, kwa nini Fred akifungua maduka yake mara nyingi huwa kuna nyomi la watu wengi sana? Kuna siri gani hapa katikati? Kuna namna gani tunaifanya?
Unajua kama nilivyokuwa nimekwambia mwanzoni. Unajua unapofanya biashara unakuwa na ile strategy. Ile business model ambayo sisi tunatembea nayo ndio inayotuuza. Na unaweza ukaiga mfumo. Wameiga watu wengi mfumo, wameenda kufungua maduka, wanatembea na wenyewe na wanabeba wasanii wafanya. Sisi tuliunganisha biashara na entertainment na ikafanya vizuri, si ndio? Sio kila anayeunganisha biashara na entertainment unategemea atafanya vizuri. Kwa hiyo ni lazima wewe inategemea umefanyaje fanyeje mbinu zako. Sasa tukirudi, kwa nini watu wanajaa? Sawa, tunaweza kuwa tunafanya matangazo ni kweli, lakini kuna line ya product tunazozitoa. Watu kwa mfano kama Tanga wanaisikia Vunja Bei wengi, na unakuta hawajawahi kufika Dar es Salaam au Arusha ambako kuna maduka yetu. Na wakifika kule wanasimuliwa na waliowahi kufika kwamba bwana, hii t-shirt ulionunua 35,000, hii ulioivaa, labda t-shirt ya Converse, hii mimi nimenunua Vunja Bei 15,000 au nimenunua Vunja Bei 18,000. Quality ni hiyo hiyo. Wewe unasikiaga Vunja Bei kwa Dar es Salaam, siku Vunja Bei inakuja hapa anakuambia hivi, ile t-shirt uliyoisikia inauzwa 15,000, wewe uliona ni hela ndogo, sasa inakuja kupigwa sale 10,000. Kwani usije? Kwa hiyo sisi siku za kwanza au mwezi wa kwanza tunapofungua maduka yetu huwa tunatoa zawadi kwa Watanzania. Hatutengenezi faida yoyote. Tunatoa zawadi kwa wale Watanzania waliopo eneo hilo husika. Yeah.
Okay, sawa. Tumeona baadhi ya mastaa wakubwa wanakusupport sana kwenye biashara yako, lakini pia leo nimeingia kwenye Instagram nimeona baadhi ya mastaa, nimeona pia Mheshimiwa Jokate amekuposti. Labda kuna ameposti biashara yako.
Amenipost au amepost biashara? Eh, sawa.
Tuambie kuhusiana na uhusiano wa kibiashara, labda mpaka ikafikia anaposti hivyo, maana rumors zinakuwa nyingi labda kidogo. Hebu tuambie kuhusiana na hili.
Umeona wangapi?
Walioposti au nimemuona pia Wema Sepetu naye kaposti.
Eh. Huyo ushindi Instagram wameposti wengi. Unajua mimi huwa ni mtu wa watu. Mimi huwa ni mshikaji. Na washikaji ambao naonekana nao hivi live, lakini na washikaji zangu ambao huwa sionekane nao. Kwa mfano Wema mimi mwanangu, lakini watu hawajui hata kwa sababu huwa sionekane naye sana. Lakini mshikaji wangu tunaongea, tunashauriana, tunafanya vitu kadhaa kadhaa. Lakini kwa mfano kama Jokate ni mheshimiwa, huwa ana support sana vijana. Mimi most of the time akinipigia simu huwa ananiambia keep it up, ananiambia endelea, fanya nini. Nadhani unafahamu yule ni mtu wa imani imani. Sasa atakwambia bwana, haya nakuombea, fumba macho, tusali, tufanye hivi. Kwa hiyo hii juzi nakwambia ukweli sijamtumia post. Lakini ile post ni kwamba ilikuwa imeshatumwa kwenye magrupu kadhaa kadhaa wa kadha. Nadhani atakuwa aliiona, aliposti bila kuniambia. Mimi nimeona kama surprise, na ukiona pale chini nilimshukuru. Lakini ukija nimeona mposti Whozu, Whozu nimemtumia. Sababu alikuwa na kuna sound fund alikuwa anataka kutumia, yeye ndo alishauri. Kwa hiyo tuliutumia. Lakini wameposti watu wengi, sio hao tu watatu ambao umewaona.
Okay, sawa. Hapo hapo. Mara nyingi hawa mastaa wanahusishwa sana kutoka na wewe kimapenzi, na tunakumbuka last time nilifanya interview na moja kati ya waigizaji ambaye anakuja sasa hivi na Nana Doll. Nilizungumza naye baadhi ya vitu na alizungumza kwamba mlikutana Zanzibar mkapiga picha na ukampatia t-shirt na alikuwa na boyfriend wake na hakuhusika na jambo lolote, lakini pia zile picha inasemekana kwamba wewe ulizituma kwa Juma Lokole aziposti, kwa mujibu wa maelezo ya Nana Doll alizungumza kwenye interview yangu. Tunaiweka vipi clear?
Wewe kila tukikutana unanitajia huwa unawafanyia watu promotion. Huyu ni kama mtu wako wa nne au wa tano, waga lazima uniulize ulize maswali ili umsupport kwenye promotion. Nikijua amekulipa shilingi ngapi niambie ili nikusaidie.
Hapana, hajanijibu.
Ili promotion iende. Lakini hapa tuko tunaongelea Vunja Bei, alafu tunaangalia sio sahihi kukaa muda kama unaanza kuongelea dead stock. Ongelea vitu ambavyo vinatusaidia muda huu, wateja waje dukani, watu wajae, tufanye biashara.
Kwa hiyo ili swala la
Sawa,
That's the point.
Doli alipo.
mimi
Watu wa Tanga tunataka tuwasaidie. Swala nini?
Swala la Nana Doli alipo sio kweli, sio?
Namfahamu, sio kusema simfahamu, namfahamu, lakini hivyo vitu sijui, sivijui kusema kweli hivyo vitu. Yaani mimi mwenyewe napata surprise, sivijui.
sawa, bwana Fred.
Mimi nina miaka sijui mingapi sijawahi kwenda Zanzibar.
Okay.
Nina miaka baada ya mechi ya Mapinduzi nadhani nilienda nikaangalia tu mechi asubuhi nikarudi jioni. Sijawahi kwenda Zanzibar na muda mrefu sana.
Kweli.
Yeah. Kwa vitu kama hivyo bwana, huyu akishavutaga hela za promotion anakuja anaanza kuanza kusumbua.
Sawa, mimi
Wewe niambie hivi Vunja Bei, sikiliza, mwenzio nimevuta 500,000. Nataka kufanya promotion, sasa fanya hivi.
okay.
Basi fanya hivi, jibu hivi, jibu hivi, hivi na hivi na hivi na hivi.
Okay.
Achana na wewe
Hapana, aliongea lakini.
Bwana Fred, mimi swali langu sio la kibiashara, lakini pia nitaomba nipate majibu kidogo. Wewe unatumiaga mbinu gani kumrudisha labda ex wako kama umemiss na vitu kama hivyo? Tumeona mtu kama Jeshi Harmonize anavyohangaika mitandaoni kila kukicha. Tumeona mtu kama Kanye West pia alipokuwa anahangaika kwa ajili ya Kim Kardashian. Harmonize alikuwa anahangaika kwa ajili ya Kajala, sijajua amefikia wapi. Wewe ukiona yani umemiss ex wako na labda uliachana naye kwa sababu ya mapungufu yako au makosa yako, unatumiaga njia gani kuweza kumrudisha?
Unajua uzuri wangu mimi ni kwamba sinaga ex.
Eh?
Mimi sinaga ex.
Okay.
Sijawahi kuwa na ex.
Yaani kwa maana gani?
Sijawahi kuwa na ex. Hiyo ndio jibu langu. Wewe elewa hivyo. Sasa una calculate vipi wewe elewa? Sijawahi kuwa na ex. Aidha yule yule niliyekuwa naye toka zamani naye mpaka leo yule yule wa kwanza au vipi, wewe tafuta tafsiri yako. Ila mimi huwa sina ex.
Lakini wako unapishana nao labda kauli na wapenzi wako.
Sasa hizo sijawahi kuwa na ex. Alafu mambo ya wapenzi unamaanisha zaidi ya mmoja, sasa si dhambi hizo.
Okay, mpenzi wako.
Mimi ni mtu niko humble sana. Sina hiyo experience.
Kupishana naye hujawahi kupishana naye?
Hapana. Sijawahi kupishana naye. Inatokea kusema kupishana unamaanisha kugombana labda. Hapana, sijawahi.
Ila yeye waga labda anaweza akakukosea.
Sijawahi, hajawahi.
Yeye wewe hujawahi kumkosea.
Yaani tumenyookaga kama lula.
Lakini Fred, watu wanakupigia kelele sana juu ya swala la ndoa.
Tumenyooka hivi.
Niliwahi kumsikia pia Mwijaku alikuwa anasema bwana mwaka huu Fred anaoa, na ikawa kiongea vitu vingi sana.
Mimi wanasema mimi mwezi wa nafikiri mwezi wa 9 nitafunga harusi. Mwaka jana nilitaka kufunga harusi mwezi wa 6. Lakini plani zangu zikawa hazijakaa vizuri. Ila ninafikiria mwezi wa 9 mwaka huu
Kufunga ndoa.
naweza nikafunga harusi.
Waahidi wa Tanzania na mashabiki wako.
Hivi ni kufunga harusi au kufunga ndoa?
Kufunga ndoa.
Kuna kufunga ndoa na basi mwezi mimi nataka kufanya harusi.
Same thing.
Sawa. Bwana Fred, mimi nimalizie swali langu Roja. Labda kwa mtu ukiwa
Nitafanya harusi mwezi wa 9.
Utafanya harusi sio ndoa.
mwezi wa 9.
Mimi nitafanya harusi. Sasa sijui kama ndio kufunga ndoa, ila mimi ninachotaka ni kufanya harusi.
Ila sio
Hicho ndio kitu mimi ninachokitaka. Natamani kufanya harusi.
kufunga ndoa.
Unajua kuna watu wengi sana siku hizi wanatamani sana kufanya harusi kuliko kufunga ndoa. Yaani wanatamani ile sherehe ile kwamba watu wamekuja wamejaa, ameolewa au ameoa, mfanyeje? Na mimi nimeingia kwenye mkumbo na mimi nataka kufanya harusi.
Hiyo mpya hiyo.
Kwa hiyo mwezi wa 9 karibuni. Sasa baadaye kama najilaumu huko mbele tajua.
Sawa. Mimi naomba nimalizie ile hapa Bwana Roja. Niko pale pale kwenye swali langu la kumrudisha mtu wako. Wewe ukikutana na mtu labda mtu kama najua stories za Kanye West umezifuatia na Kim Kardashian, labda ya Harmonize anavyohangaika. Wewe ukikutana labda ukiamua uwezo kumshauri chochote, una chochote nini ambacho unaweza kumshauri?
Nani sasa?
Mtu kama Harmonize the way anavyo express hisia zake kwa mpenzi wake, labda hataki kumkubali na nini, kama mwanaume mwenzio na kijana labda ukaambia mshauri, unamwambiaje?
Unajua Harmonize namfahamu. Lakini Kajala sifahamu the way ana behave hasa kwenye mapenzi. Namfahamu tu kwa sababu ni mtu maarufu. Sasa yeye Harmonize kwa sababu anamjua vizuri Kajala na ameshawahi kuwa mpenzi wake labda kama inavyosemwa, nadhani yeye ndo anajua strategy sahihi. Unaweza kukuta hii tunaofikiria sisi ni kwa sababu hatumjui Kajala. Mimi naweza nikaongelea kwa experience yangu na wanawake wengine ambao nimeshawahi kuwaona labda na au nawafahamu. Lakini Kajala the way ambavyo anatakiwa kuombwa msamaha, inawezekana anavyofanya Harmonize ndio sahihi. Mimi sifahamu. Lakini mimi nikimuona nimshauri, nitamwambia afanye kitu ambacho ni sahihi. Kwa hiyo kama hicho ndio sahihi, endelea hicho hicho. Lakini kama hicho sio sahihi, basi abadilishe tu style. Lakini mimi naamini ana akili timamu na anamjua vizuri mwanamke wake. Kwa hiyo yeye ndo anajua njia sahihi ya kuomba msamaha. Iko sawa?
Sawa. Kwenye turudi kwa ukiwa kama mdau wa muziki. Too Much Money hiyo hapo kina Whozu, baadhi ya memba wengine ambao wako kwenye lebo.
Yeah.
Haujaipa sasa hivi hujaipa nguvu sana kama biashara ya nguo kama ilivyokuwa zamani. Kuna kipindi yani mpaka unaandaa show zake na nini za Too Much Money, hapa hata msanii wa Too Much Money hakuna hata mmoja. Kuna nini ambacho kipo labda? Kwa nini kama unaipa kisogo fulani hivi?
Hapana. Issue ilivyo ni kwamba unapokuwa na kampuni 4, 5, 6, 7 unazitengenezea management, si ndio? Kwa hiyo lawama huwa zinaenda kwenye management kwanza, alafu ndo zinakuja labda kwa wamiliki. Kampuni ya Too Much Money tayari imeshasajili wasanii kadhaa, na mimi nikiwauliza management ya Too Much Money huwa wanasema waliniambia wanataka kuwa active right after Eid. Yaani walikuwa wanasubiri mwezi wa Ramadhani uishi. Kwa hiyo nadhani mtaona mengi, lakini pia naona wanafanya vizuri kwa sababu nimeona Whozu wameanza kufanya tour zake international. Nimeambiwa ameshaenda Kenya, amekaa kama wiki mbili, amefanya videos kadhaa, amefanya nyimbo, amefanya collaborations na wasanii wengine wa Kenya ambao sijui sasa kama siwezi kuwataja kwa sababu mimi sio msemaji wa Too Much Money lebo. Lakini pia nimeambiwa ana safari ya kwenda South Africa, nimeambiwa pia kutoka South Africa ataenda Nigeria. Kwa hiyo mimi naona wanafanya kazi. Yes. About wasanii wengine pia wana issue zao exclusive ambazo sio sahihi kuziongea hapa. Yeah.
Sawa. Chochote cha kumalizia? Si labda chochote cha kuambia Tanzania kuhusu na biashara hapa Tanga?
No, Tanzania ni kwamba wengi najua wanatamani kuona huduma zetu za Vunja Bei zinawafikia. Na ni kwamba hatuwezi kufungua maduka haya kwa wakati mmoja nchi nzima. Ila wakawa wakijua ni kwamba na sisi vile wanavyotamani Vunja Bei iende kwao ndivyo na sisi tunavyotamani twende kule waliko. Kwa sababu tunatamani kupeleka products zetu nchi nzima ikanufaika nazo.
Okay. Ukiwa kama CEO labda maduka yote Tanzania.
Yeah. So ninawakaribisha maduka ya karibu kwa sababu kila mkoa sasa uko karibu na duka letu fulani, lakini nawaambia kwamba tunaenda.
Okay.
Yeah.
Ukiwa kama CEO Idi hii hapa wiki ijayo, ukiwa kama CEO labda unaweza ukatoa kauli kwa maduka yako ya Tanzania nzima, labda kuna punguzo lolote litatokea sikukuu ya Idi na ikoje?
Yes. Sisi sio sikukuu ya Idi peke yake. Sisi sikukuu zote zote hizi zinazohusisha dini zote, ikiwa pamoja na mwaka mpya, huwa tunafanya mapunguzo makubwa sana. Nguo zinauzwa kuanzia 5,000, 10,000, 15,000, zote zipo. Yeah. Kwa hiyo wakaribia tu maduka.
Asante sana.
Pamoja.